I want to show you why making sure that William Ruto does not rule this country again or fighting him is our collective duty. Now today, leo on a Tuesday, kuna mtoto wa miaka 12 amezikwa, anaitwa Bridget Njoki hapa Ndumberi. Bridget hakuwa maandamano, mama yao hakuwa maandamano, hakuna mahali Bridget alikuwa anahusika na hiyo maandamano hata kidogo. Risasi ilitoka huko nje ikaingia kwa mabati ikakuta mtoto akicheza na mama yake kwa kiti, ikaingia kwa kichwa, mtoto akakufa on the spot. Bridget hakuna mahali alikuwa anahusika na maandamano, baba yake hakuna mahali, hakuna mtu alikuwa anahusika na maandamano. Haya, in Nanyuki there is this daughter, huyu msichana wa chief anaitwa nani? Ni Njoki pia alipigwa risasi akitoka kwa ofisi ya baba yake, watu wakiandamana. Baba yake ni chief, hawezi andamana. Mtoto hakuwa anaandamana, msichana alipigwa, si hakupigwa risasi, alishikwa akitoka kwa ofisi ya baba yake akapelekwa police station. Polisi wameenda wamemtorture, wamempiga, wamefanya nini, amekufia kwa police station from the injuries za kupigwa na polisi, na hakuwa kwa maandamano, alikuwa anatoka kwa ofisi. In Nanyuki, a son of a DCI, mtoto wa DCI alipigwa risasi ya nyuma, eh? Hakuwa kwa maandamano, alipigwa risasi ya nyuma, polisi wakikimbiza watu wakiimplement ile order ya nani ya Murkomen ya shoot to kill. My friend, this is our collective duty. Wewe either ukue kwa shamba, either ikue wapi, useme ati sijui hakuna mali. My friend, leo ni leo jana hiyo ilikuwa huyo, leo ni huyu, hiyo kesho ingine ni wewe. Eh? That is why we need to be involved. We need to make sure you need to get involved because even if you don't get involved, you will be affected in one way or another. So the solution is making sure that William Ruto does not rule this country again. That is the only solution. So the father, the chief, hawezi ongea, atapoteza kazi. He cannot do anything. The DCI hawezi, mtoto wake amepigwa risasi. So either you are in the government, you are not in the government, it is our collective duty to make sure William Ruto goes home.